Safari yetu ni mpaka pale itakapotimia saa 4 kamili asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki, na asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio 88.7 Gold FM. Na ni wakati wetu mzuri sasa hivi wa kuwa na mazungumzo na meneja wa biashara wa kanda ya Magharibi kutoka pale benki ya CRDB, Bwana Jumanne Wagana. Tutazungumza naye mambo mengi sana hapa, lakini moja ya jambo kubwa ambalo tutazungumza naye ni kuhusiana na uwekezaji wa CRDB kupitia Mzigo Flex kwa riba ya 9%. Tutafahamu Mzigo Flex ni nini, uwekezaji wake ukoje, una manufaa gani na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kuendelea kubaki nasi, lakini pia hapo baadaye tutakupa nafasi ya kutuma ujumbe mfupi. Kama utakuwa na swali lolote, basi tutakupa njia za kushiriki nasi, na pia tutakupa nafasi ya kupiga simu hapa uweze kumuuliza kama utapata utata juu ya kile ambacho tutakuwa tunakizungumza.
Dunia bwana, asikwambie mtu bwana, dunia inahitaji uwekezaji, na unapowekeza ndio mambo mengine mengi yanasonga.
Ndiyo, hakika
Lakini wapi unawekeza?
hilo ni swali ambalo ni lazima ujiulize kabla hujawekeza. Pia
Lakini unawekeza kwa nini?
swali lingine la pili la msingi kabisa,
Na itakuletea matokeo chanya au ndio utawekeza alafu itokomee hapo hapo? Hakuna mtu ambaye anataka kuwekeza mahala ambapo hapatamletea matokeo chanya. Kwa muda mrefu benki ya CRDB imekuwa ni benki ambayo inaongoza kwa kuwa ya kwanza kukuletea huduma ambazo ni rafiki, lakini huduma ambazo zinaendana na hali ya maisha kwa wakati husika.
ndiyo
Ndugu yangu, unazeeka alafu una mchango wote, lakini si tu unazeeka, saizi maisha saizi unatakiwa uwe na michongo mingi.
Kabisa ya.
Unaweza kupata 10 yako, unaweza kupata milioni yako, unaitupa tu mahala pale, alafu watu wanakuona unanawiri kila mwisho wa mwezi unakuwa unavimba hivi. Jamaa anauza madawa, anauza nini? Kumbe wewe kuna mahala umefanya umeweka mzigo wako bwana.
Umeweka mzigo wako.
Bwana, tuko naye hapa kama alivyosema ndugu yangu Jumanne Wagana, yeye ni meneja wa biashara wa benki ya CRDB kanda ya Magharibi. Karibu sana bwana Jumanne.
Asante sana.
Kama isingelikuwa nne hii ungekuwa somo yangu bwana.
Ha?
Sasa si Juma hii.
Juma, Jumanne, Juma.
Juma Jumanne. Kidogo iwe somo.
Yeah.
Tunaiona benki ya CRDB.
Ndio.
Mimi binafsi na ndugu yangu, moja ya vitu ambavyo tunavienjoy sana, tuna enjoy CRDB kufikiria kwanza kuwa na benki, kuwa na akaunti ambayo haina makato.
Naam. Safi sana, safi sana, safi.
Ni vizuri kukiri mapema kwanza kabla ya yote.
Safi sana. Safi sana.
Unajua unakiweka kiakiba chako pale afu unakikuta vile vile
Unakuwa na
Hakikatwi, eh?
kile pale.
uhakika.
Unaweka 50,000 yako haikatwi, inatulia.
Haikatwi.
Napenda pia mfumo wa taarifa, ziko wazi taarifa zake kwa kwenye akaunti yako.
Safi.
Ushanifaa bwana.
Sio tu kwenye akaunti.
Yaani
Mi huwa kila mwezi napokea email kutoka CRDB
Bank
sasa
kunionyesha bank statement yangu.
statement yako eh. Safi.
sio mpaka ukaiombe uhangaike nini bwana.
Safi.
Nataka unapata mzigo, usafiri wapi?
Usafiri.
Mama imekusharahisishwa sasa hivi.
Yeah.
Meneja, watu wanasema mzigo huu ni mzigo wa kuni, mzigo huu ni mzigo wa maji, mzigo huu ni mzigo gani?
Naam, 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 naam.
Alafu ukawekewa flex pale kidogo, kimombo kidogo.
Kimombo ikawekwa pembeni.
Mzigo flex ni nini bwana meneja?
Asante sana mtangazaji. Mzigo flexi ni hilo neno ni maneno mawili. Kuna neno mzigo, neno la Kiswahili, lakini kuna flex ambalo ni neno limetokana na Kiingereza fulani. Mzigo ni mzigo kama tunavyofahamu wa Tanzania. Sasa sisi mzigo tukasema mzigo itakuwa ni furushi fulani la fedha, iwe milioni 1, iwe milioni 10, iwe milioni 100, tukaita ni mzigo ukiuleta kwetu benki.
Ndio.
Lakini flexi ni neno ambalo limetokana na neno flexibility. Kwa Kiingereza flexibility ni kitu ambacho kinaweza kubadilika badilika kulingana na inavyohitajika na mazingira.
Na mazingira.
Kwa hiyo tukasema basi tuite mzigo flex, kwamba utakuwa ni mzigo ambao unaweza kubadilika kulingana na mazingira. Kwa hiyo kama huo mzigo ni fedha, basi ukizileta kwetu ukawekeza, si tunakupa mazingira tofauti ambayo unaweza ukahitaji kulipwa faida, iwe kwa mwezi, kwa miezi mitatu, kwa miezi 6, miezi 12 au miaka 3.
Okay. Okay.
Ndo flexibility hiyo. Sasa wewe utasema mimi naomba faida kila mwezi, mwe mnaniwekea, natoa, ila mzigo wangu umetulia pale. Sasa ni kampeni ambayo tumeianza mwezi huu uliopita wa 5. Ni kampeni inayoenda kwa muda wa miezi miwili, ulikuwa mwezi Mei pamoja na mwezi huu wa 6.
Okay.
Kampeni hii imelenga watu mbalimbali.
Mfanya biashara, mtumishi, kokote unakonisikiliza, wazee wastaafu. Unajua kuna mzee anastaafu analipwa milioni 200, hajui akaanze biashara gani. Hapo ndo anataka kuanza kufuata mbao Iringa, alete Kahama, kumbe umri
Na madalali wanakuwa wengi hapo.
Kila mtu anakushauri. Mwingine anakuambia ukilima matikiti utatoka haraka haraka. Unaenda milioni 200 kule. Lakini sasa tukasema huu mzigo tutaenda kwa kila kundi. Mtu atakuja atawekeza kwetu. Tunawekeza hiyo fedha kwa muda wa miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Miaka mitatu. Na hiyo fedha sisi tunakupa faida wewe 9%. Sisi tunasema ni faida bila jasho. Yaani baada ya kuamka unaenda kazini, unaamka unaenda shamba kutafuta mzigo, unaenda Kariakoo, una milioni 200 unaileta unaifungia CRDB. Ukiifungia pale sisi tunakupa 9% kama faida ya ile fedha kwa mwaka mzima. Kwa mfano milioni 200, 9% milioni 200 ni milioni 18.
Okay.
Milioni 18 ndio faida bila jasho. Yaani ukifungia kwetu kaiacha kwa mwaka tunakupa milioni 18.
Badala ya kuiweka kwenye madumu au ndoo. Maana tunayo hiyo tabia ba.
Umezoeka ndani na nini. Kwa hiyo hiyo milioni 18 sasa unachagua flexibility yako. Tuwe tunakulipaje? Mpaka baada ya mwaka ndo tukupe hiyo milioni 18 au kila mwezi au baada ya miezi mitatu au miezi 6. Sasa ukisema mimi naomba kila mwezi niwe napokea mshahara kutoka kwenye ule mzigo wangu. Milioni 18 ukigawa kwa miezi 12 ni milioni 1,500,000. Kwa kila mwezi wewe upo kwenye kahawa umepiga msuli, inaingia milioni 1,500,000 kama posho yako.
Maisha endelea.
Milioni 200 ile imetulia, haigusi. Ile imefungiwa sehemu, tunakuingizia milioni 1,500,000 kama faida. Ni biashara fulani ambayo ni nzuri, nikueleze hata wewe mtangazaji. Kwa mfano tuchukulie biashara ya nyumba za upangishaji. Maarufu kama
Nikombe Jumanne, ongea yes, kwa sawa, ndio ya.
Ndiyo, maarufu kama apartment. Sasa biashara ya apartment kwa mfano ukijenga nyumba za milioni 200, tuseme za milioni 50 50, nyumba 4. Nyumba za milioni 50 50 kwa wastani wa tuseme kwa Kahama hapa, mtu atakupa 200,000 kwa mwezi. Nyumba ya milioni 50. Kwa hiyo milioni 200 maana yake utajenga nyumba 4.
50.
200,000 hii anayokulipa mpangaji kwa nyumba 4 maana yake una 800,000 kila mwezi, si ndio? Lakini kuna uchakavu wa jengo, kuna si nini kimekatika, sinki limeharibika, inatakiwa baada ya mwaka upige rangi. Lakini unapata 800,000 tu ambayo bado utatoa kutengeneza vitu ameharibu mpangaji. Wakati hii huku milioni 200 nakupa milioni 1,500,000 kila mwezi.
Kila mwezi.
Ni biashara fulani ambayo ni nzuri sana kwa wastaafu, wafanyabiashara binafsi.
Haina pressure.
Haina pressure.
Haina pressure wala hamna upotevu. Unajua kuna siku hizi mara kijana wangu wa kazi amekimbia na milioni 50.
Ndio.
Hii haina. Hamna kihatarishi chochote, pesa yako iko salama. Na kumbuka CRDB ni benki kiongozi nchini Tanzania. Tuko vizuri, unaweza kuambiwa benki imetokea, si benki imefilisika, hapana. Tuko imara. Kwa hiyo ukiwekeza pesa yako inakuwa imetulia na unatengeneza faida vizuri kabisa. Na hii ni fursa kwa wanakahama wengi ambao wanapambana katika utafutaji. Kama una fedha yako umeiweka kwa huo muda, labda huna malengo nayo, unatarajia labda mwakani huko nitakuja kujenga loji, miaka baada miwili nitatamani kujenga loji.
Ndio.
Iweke hii fedha ikutengenezee faida, uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni biashara nzuri sana. Kuna wadau wa mipunga, najua Kahama tunalima mipunga, wakulima. Saa hizi ndo muda wa mavuno. Umevuna, umepata junia zako, umepata milioni 10. Njoo uweke kwenye mzigo flex. Kule Ushetu kule najua, kule Ushetu kule wadau wa tumbaku tuna wateja wengi sana kule. Saa hizi wameanza malipo ya tumbaku. Umelipwa milioni 50. Njoo uweke kwenye mzigo flex ikupe 9%. Na muda huo unaendelea na kilimo, lakini kila mwezi kuna mshahara unaingia kutoka CRDB.
Ndio.
Ni biashara nzuri sana na biashara ya kisasa kabisa.
Wakati tunaitazama biashara hii ya mzigo flex 9%, tunaona ina manufaa makubwa kwa mtu ambaye akiamua kuwekeza sasa pale CRDB. Mkataba wake ukoje? Kwa maana kwamba ikitokea nimeweka fedha yangu ya kutosha pale, kwamba ikatokea sasa nahitaji mzigo wangu wote, ni uchukue, mkataba wake unasemaje? Ni kwamba mpaka ile miaka iishe ambayo umeingia nao mkataba, ama kuna uwezekano wa kuvunja mkataba katikati?
Kiufupi uwezekano wa kuvunja mkataba upo, lakini sisi tunavyofungia ule mzigo tunaufungia kwa muda wa miaka 3.
Ndio. Okay.
Lakini sasa wewe unajua unaweza ukafungia fedha afu imetokea janga kwamba hamna namna utafanya, lazima ile fedha yako ikuokoe. Tunakuruhusu utakuja kuvunja, ila sasa ile faida ambayo ulikuwa unatarajia kuipokea tutakupa 50% tu ya ile faida, hutapata yote. Yaani kwa mfano kama ulikuwa unapata milioni 18 baada ya miaka 3, hatutakupa milioni 18, tutakupa milioni 9.
Kwa hiyo kuna 50% itapungua kwa sababu hujafika safari ulikotaka uliko unahitaji kwenda.
Imepungua.
Kwa hiyo malengo utakuwa hujayatimiza, kwa hiyo utapata 50%.
Kaka, Na shida hiyo ya kwenda kuvunja kibubu inatoka wapi?
Bado sio mbaya.
Bwana, watu
Unajua nilikuwa nazungumza na bwana mmoja, akaniambia ukitaka ujipime kwamba wewe ni tajiri, wakati umelala uko unakoroma, alafu kuna mzigo unaingia.
Ndio. Una uhakika?
Jasho alitoka.
Yani mtaji wako uko pale pale, faida kibunde.
Faida bila jasho.
Huyo ndo tajiri. Lakini wewe ukisikia tu Allahu Akbar saa 11 ile.
Ndio. Mbio mbio.
Wewe kaka maskini tu. Wewe kaka maskini tu. Kwa hiyo
Ngoja kwanza, kwa mkataba huo, baada ya mkataba kuisha miaka 3, kuna uwezekano mtu akalinyungu kwamba bana mimi nataka niongeze bana, nimeona Mambo ni mazuri, naona mtaji wangu uko sawa, si ndio bwana?
Naam. Mambo ni mazuri.
Bwana sasa nataka niende kula tu hizo asilimia zangu 9 kila mwisho wa mwezi.
Asante mtangazaji. Sasa hii ni kampeni maalum. Na hii kampeni kama nilivyosema mwanzo, ni kampeni ya miezi miwili.
Ndio.
Tumeanza mwezi wa 5 tunaenda mpaka mwezi wa 6 tarehe 30. Kwa hiyo kama kutakuwa na kampeni nyingine ya aina hiyo maana yake atawekeza. Lakini mbali na hii kampeni tulionayo ya Mzigo Flex, tunazo akaunti za muda maalum tunaita fixed account,
Okay.
Okay.
ambazo zinataka kuendana na hii, ila zenyewe nazo zina taratibu nyingine. Kwa hiyo zitakuwepo akaunti nyingine anaweza akaweka tena kwa muda wa mwaka, miaka miwili, lakini hii ni kampeni maalum ya miezi miwili. Na kama kuna mtu ana mzigo ndani, vikundi, kwa mfano tuna vikoba vingi sana sasa hivi. Kila baada ya muda wanavunja zile fedha, wanaweza wakaziweka huko wakawa wanapiga faida. Kiasi wanachokopeshana kule kinachobaki wanaweka kwenye mzigo. Sakosi, vyama vya msingi hivi, kila mtu linamgusa hili jambo.
Wewe tu.
Ni wewe tu.
Mi unajua nawazaga vingi. Unajua nasema mzee wa kubobaje bwana nawazaga wazaga. Mimi nawaza vitu vingi sana. Yaani naipigia hesabu 1,500,000 ambayo nitaipata mi baada ya kuwekeza. Nitaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Hiyo nayo pia inaweza kawa ni mtaji unajua. 1,500,000 si haba unajua, mfano hapo.
Ndio.
Sahihi kabisa.
Huku umeenda, huku umewekeza na huku unapata mzigo wako na
unafanya biashara nyingine. Unajua una akili kubwa.
No, ni lazima uwaze kwamba utakuwa na milioni 200 zako tutaziwekeza kwenye sehemu moja. Labda unaweka kwenye loji afu wateja hawaji.
Kwa sababu hiyo hata hiyo tunayokupa ya 1,500,000 kila mwezi, saa hizi pikipiki ni milioni 2 kama 400,000. Kwa hiyo unaweza kila baada ya miezi miwili unachukua Sani LG mpya unampa kijana anaingia barabarani mkataba.
Oh.
Baada ya miezi miwili Sani LG unampa mwana kijana anaingia. Kwa hiyo mpaka mzigo unakuja kufika mwisho. Mtaani huku una pikipiki kama 20 nao zinaingiza hela. Ni utajiri fulani uliojificha ila unaweza usiuone haraka haraka.
Inahitaji akili nyingi sana. Na haihitaji akili nyingi, inahitaji maamuzi tu.
Ni maamuzi, maamuzi.
Na pikipiki hiyo ukiiweka sio kama viazi vitaoza. Kila wiki inaingiza 70 70 70 70 70 70 70 kutegemeana na mkataba.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ndugu yangu ama ndugu yetu natusikiliza bana, kutoka CRDB kuna mzigo flex huo. Kima cha kuanza kuwekeza kinaanzia ni kiasi gani?
Kiasi ambacho mdau anaweza kuanza kuwekeza ni kuanzia shilingi milioni 1 tu. Hiyo hata wewe bwana diwani mwezi huu mshahara ukiingia piga mzigo pale.
Okay.
Hutaki kwenda mbali, tuanzie hapa hapa tu mwezi huu mshahara ukiingia milioni 1 mzee una.
Unajitutumua. Hivyo upo mzee wangu kweli. Ila
Kuanzia milioni 1 mtu anawekeza, haina kikomo.
Oh yeah.
Sasa ukiwa na bilioni, una milioni 500 haina kikomo, ila kiasi cha chini kabisa milioni 1.
Okay.
inakwenda milioni 1 mpaka
Haina kiwango cha mwisho. Wewe ukiwa una bilioni kadhaa wewe unaleta.
kulingana na
Oh yeah.
Sisi tunakupa 9%.
Maisha yanaendelea. Na kwa mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi atakuwa anajiuliza pengine afanye wakati wa kwenda kufungua hiyo account kuna utaratibu gani ambao anaweza akaufuata ili apate nafasi ya Mzigo Flex.
Okay. Mzigo Flex. Yeah. Asante sana. Cha kwanza, kama we ni mteja wetu tayari una account, unachofanya ni kubeba zile fedha kama ziko sehemu zimehifadhiwa, unaleta unaziingiza kwenye akaunti yako ulionayo.
Okay.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Baada ya hapo, kwenye tawi lilopo, kwa mfano Kahama hapa tuna tawi la Kahama Social, lakini tuna tawi lile kubwa la kule juu. Kama ni tawi utakalo kuwepo au tawi lolote, matawi yetu yote nchini Tanzania, basi utaenda tawini, kuna kifomu maalum utajaza. Ukishajaza hiyo fomu maalum, basi tayari hiyo hela wanaitoa kwenye akaunti yako ya kawaida. Kuna sehemu huo mzigo unafungiwa. Utasema sasa naomba ufungiwe huko niwe nalipwa kwa kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo hiyo iko hivyo, ni rahisi sana. Lakini kwa yule ambaye hana account, inawezekana unataka kuweka mzigo lakini hauna account.
Ndio.
Utakuja kwetu tutakufungulia hiyo account. Kwa watu binafsi ni namba ya NIDA tu. Sisi siku hizi tumerahisisha bwana. Bwana diwani, kama ulikuwa hujui, CRDB siku hizi hatuna mambo, kaandike barua mwenyekiti wa mtaa kutambulishe, kapige picha.
Sisi tunaomba namba ya NIDA. Huu muda tuliofika hapa, ndani ya dakika moja ushapata akaunti yako kupitia namba za NIDA tu. Kwa hiyo utakuja na namba za NIDA na hiyo fedha yako ambayo unataka kuweka kwenye mzigo, unafungua ile akaunti pale, unaweka hela yako kwenye akaunti, tunaifungia kwenye mzigo.
Namba ya NIDA tu.
Namba ya NIDA tu.
Mambo yanazidi kurahisishwa zaidi.
Teknolojia.
Teknolojia inazidi kurahisisha mambo.
Kila siku tunabuni.
Ni muhimu sana hiyo bana.